Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika maisha yetu hapa duniani sisi wanadamu, yapo matukio ya aina mbalimbali tunaokutana nayo, ikiwemo furaha na huzuni, zikiwemo vichekesho na vilio, vikiwemo vitu vya aina mbalimbali. Vitu vyote hivi tunavyokutana navyo, tunapaswa kuwa na subra na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pale tunapopatwa na lolote kati ya haya. Unapopatwa na jambo la furaha, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unapopatwa na huzuni, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza jambo hili katika Surati al-Baqara pale alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, istainu bisabri wassala, takeni msaada kwa kusubiri na kuswali. Yani nyinyi tafuteni msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yenu kwa kusubiri na kuswali. Inna Allaha ma'as sabirin, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Na katika hadithi ya Hudhaifa bin Yamani radhiyallahu anhu akitueleza anasema, kana nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha hazabahu amrun, anapopatwa na jambo, anapopatwa na tukio lolote, salla, huswali. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kawaida yake alikuwa akipatwa na furaha, akipatwa na huzuni, jambo lolote anakimbilia kuswali. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, wastainu bisabri wassalat, natakeni msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusubiri na kuswali. Kisha akasema, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, jambo hili ni gumu sana isipokuwa kwa wale waliokuwa wanyenyekevu. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema, mwanadamu katika maisha yako unaoishi unakutana na matukio ya aina mbalimbali, ya furaha na ya huzuni, ya misiba na ya sherehe. Vitu vyote hivi watakiwa umtangulize Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusubiri na kuswali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyoelezwa na Hudhaifa bin Yamani radhiyallahu anhu, alikuwa katika maisha yake, katika kawaida yake, akipatwa na jambo lolote zuri, baya, la kufurahisha, la kuhuzunisha, anaswali. Kama sio wakati wa swala, swali rak'ataini za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kipindi cha swala, ingia haraka msikitini au kwenye mswala uswali. Hii ndio shukurani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotupa furaha au anapotupa huzuni, atujalie katika wenye kusubiri na wenye kukimbilia kuswali kwa ajili ya kumshukuru yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.